Chifu Antoni Mlangila wa Kalolo wilaya ya Bukoba mkoani Kagera ni kiongozi anayeheshimika sana kwa kuzingatia mila na desturi za asili na jamii yake, na hasa katika hotuba zake mbalimbali. Chifu huyo Mlangila amekuwa akiwaasa wanajamii kuheshimu na kudumisha tamaduni zetu, huku akisisitiza umuhimu wa kula vyakula vya asili.
Langu la kwanza, wanapata mikosi kwa kutojua wazazi wao. Kwanza ndio msingi mkubwa, hata Mungu alikusisitiza kwa amri ya Mungu. La pili, vijana wanatawaliwa na kitu ambacho kimekuja hivi simu za kunani kusaidia. Unakusikia mtoto mpaka usiku yuko kwenye simu. Utakaaje bila kuhusu kichwa? Baada ya kujikulala ukatoka usingizini, kichwa kikatembea kikafundisha kesho, na malaika akaja mtakatifu akakuonyesha kesho ufanye hiki, hiki umekosea na hicho. Cha pili kwa kifupi. Cha tatu, hawana wivu mtakatifu, wana wivu wa mkato.
Sikiliza basi mtazamaji, kama unavyoshuhudia mzee wetu ametamka maneno, anasema hawana wivu mtakatifu. Wivu mtakatifu mzee Mlangila ni upi?
Huyu amesoma na mimi nisome hivyo. Huyu amenunua hiki na mimi nifanye kazi nikipate. Huyu ametoka wapi? Yaani tuseme amejenga, ameoa, amefanya nini? Hiyo hawana. Wanataka wanawake wanani wa mkato, wanataka hela za mkato. Wana wengine ambao wivu wa kipumbavu wa kishetani, anataka anaenda kwa waganga, nimkatise huyu asipate.
Chifu Mlangila ni mfano bora wa faida za kuzingatia maisha ya asili, kwani amekuwa akiishi kwa kufuata taratibu za kitamaduni na kula vyakula vya asili bila kuugua au kuhitaji matibabu hospitalini kwa kipindi chote cha maisha yake. Anaamini kwamba kuishi kwa kufuata mila za mababu na kula vyakula vya asili kama vile mboga, mihogo, ndizi na vitu vingine kunachangia sana katika kudumisha afya njema na maisha marefu. Mzee huyu kama chifu amejitolea kuelimisha na kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa kuhifadhi na kuenzi tamaduni zetu ili kuhakikisha kuwa vizazi vijavyo vinaendelea kufaidi urithi huu wa kiutamaduni na kiafya.
Lakini mimi kukua kwangu, kwanza mambo ya kijinga ya pombe, wanawake na kuaminiwa. Yani roho yangu hakuwa na stress, sikuwa na vitu vya kuniletea kama zinaa za kunipiga ugonjwa na nini, na isitoshe nilijiepusha. La nne, na kula chakula cha kutosha. Ndio nimefika mpaka wakati huu Mungu amenipa mkono. Na miaka 79 sijawahi kulazwa hospitali, sijawahi, sina ngeo yoyote mwilini mwangu, sijawahi kupigwa nani, kwa sababu mimi ni fundi, kwa fundi mpaka na sasa. Bado Mungu amenipa nguvu na nafanya kazi ya ujenzi kwa miaka 79, lakini sijawahi kulazwa au kupigwa shindano. Siku ya kupigwa shindano wanitafutia labda kuna nini, wanitafutia kilabu. Nashukuru sana.
Asante sana. Mzee Mlangila, kama tunavyoshuhudia watazamaji, mzee Mlangila amesema kwamba yeye kazi yake anafanya ni fundi, lakini pia anakula chakula bila kujibana. Lakini vijana wengi tumekuwa katika eneo la kujibana chakula. Vijana wengi hawali chakula cha protini, vijana wengi hawali chakula chenye maana. Tungependa tufahamu busara moja. Maandiko yakasema kwamba tuheshimu nywele nyeupe. Tupende kusikia busara moja kwa mzee Mlangila. Ikiwa mzee Mlangila amesema alikuwa anakula chakula, lakini hata sisi pia tunakula chakula, lakini naona kama miaka aliyo nayo hatuifikishi. Je, siri ya chakula hicho wewe ni nini? Pengine na sisi vijana tunaweza kupona.
Chakula ambacho tunakula kwa sasa, vijana wanakula suna, kama Muislamu anasema suna, anakula chakula kidogo anaacha. Hicho kibaya. Kula chakula chako cha kunani, cha kushiba. La pili, tusipendelee vyakula vya mafuta sana. Ni kostiki kutupu. Kostiki. Kwa mfano, we tazama Nyanya, nani, mafuta, sukari, na hata sukari yenyewe ina caustic mbaya. Lakini ukila vyakula vya kawaida, mnakuchukua vyakula vya makopo, maji ya kununua, wewe tazama neno chote maji weka kwenye ndoo, yani mazuri kwenye bomba nzuri, yani hayana nani, weka kwenye ndoo, yakimaliza siku mbili ukiyamwaga unaweza kushika hivi kwenye ndoo, utashika utelezi. Utelezi ni dawa. Lakini wewe nunua maji weka ndani, yamalize mwezi, au ya kununua, ukiyashika ni yako pale pale. Kitu gani ambacho yana kitu gani ambacho kinafanya maji yale yasigeuke? Sasa Mungu pale ameweka maji, hata ukienda kwenye mto mzuri, yani kwenye chemchemi nzuri, ukichukua maji ama kwenye nani, unakuta Mungu ameweka dawa ambao utelezi. Wewe nenda ujaribu na leo, weka maji kwenye ndoo, yamaliza siku mbili, uyamwage, pitisha maji kwenye ndoo, utasikia utelezi. Utelezi ni dawa.
Asante sana. Hiyo ni busara ya mzee amesema, lakini pia tunakula chakula kwa kujibana vijana. Hivyo vijana, mle chakula kingi cha kutosha, lakini pia mfuatilie sana eneo la maji. Lakini kuna jambo Mfalme Kulangila, Milangila, kwamba tungependa kutembea tembea angalau.